Ambako baadhi ya wakazi wa kata ya Olasiti mkoani humo wameiomba jeshi la polisi mkoani humo kufanya uchunguzi wa kina kuhusu kutekwa kwa watoto pamoja na vifo vyao ili kubaini undani wa tukio hilo. Wakizungumza na TBC, wazazi wa watoto Maureen Njau na Ikram Salim wamesema wanajiandaa na taratibu za mazishi ya watoto hao, lakini wanaomba uchunguzi wa kina ufanyike kwani kitendo hicho cha utekaji kimezua maswali mengi. Mwandishi wetu Sechela Kongola kutoka mkoani Arusha ana undani wa taarifa hiyo.
Shimo hili ndilo walikoopolewa watoto Maureen Njau na Ikram Salim katika nyumba ambayo bado haijaanza kutumika iliyopo katika kata ya Olasiti jijini Arusha baada ya kudaiwa kutumbukizwa na mtekaji. Mzazi wa Maureen David amesema wanasubiri kukamilika kwa taratibu za serikali ili waandae mazishi, huku mzazi wa Ikram Salim akishindwa kuzungumza kutokana na majonzi.
Wametuambia tuwe na subira, kwani wanafanya kila jitihada ili waweze kufanyia watoto postmortem.
Baadhi ya wananchi wa mtaa Olkeri na Burka wakizungumza kwa masikitiko wamesema tukio hilo wamelipokea kwa mshtuko.
Matukio kama haya wayape uzito, kwa sababu unapoambia mtoto ametekwa, yule ni binadamu, sio mbuzi. Sasa hivi tumeshapoteza watoto na hatutawapata tena. Inasikitisha na inauma, na jeshi la polisi lipo. Tunaomba jamani, mkuu wa majeshi, hebu angalie upya jeshi lake. Siku 15 watoto wanatafutwa na wana uwezo, na wangekuwa na uwezo wa kuokoa pengine, na namba za watuhumiwa zinapatikana. Tukifuatilia tunaambia kwa Mbuga Chumvi, bado tulisikia tunafuatilia tena tunaambia wameelekea Singida. Kweli? Hapana, yani inatia wasiwasi. Tuna mashaka na jeshi letu.
Jitahidi sana mtuhumiwa wawahi kukamatwa kwa haraka.
Akizungumzia kupatikana kwa watoto hao, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Charles Mkumbo amesema baada ya mahojiano mtuhumiwa amekiri kuwateka na kuwaua watoto hao.
Ndipo alipofunguka na kuweza kukiri kwamba alihusika na kuwateka na watoto na tayari alishawadhuru. Hivyo tuliongozana naye mpaka kule Olasiti ambapo aliweza kuonyesha sehemu ambapo alikuwa amewaua hawa watoto na kuweza kuwatumbukiza kwenye shimo la maji machafu.
Mkumbo amesema mtuhumiwa alikamatwa mkoani Geita alikokimbilia baada ya kuwateka watoto wanne, ambapo wawili kati ya hao walipatikana wakiwa hai.
Aliweza kushiriki tena tukio la utekaji wa mtoto mwingine kule Geita. Kwa hiyo kwa sababu sisi jeshi la polisi tulikuwa tunamfuatilia kwa karibu, tuliweza kusaidia upatikanaji wa huyo mtoto wa kule aliyetekwa kule mkoani Geita akiwa kwenye nyumba ya kulala wageni.
Sechela Kongola, TBC1, Arusha.